Atia ndacoka. Mungu awabariki, asanteni.
Asante sana Naibu Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, watu wa hapa Nyandarua, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Didmus Wekesa Barasa, mimi ni mbunge wa huko Bungoma, mahali inaitwa Kimilili. Nimekuja hapa kwa sababu huyu Riggy G anapenda kusaidia sisi viongozi vijana, na vile nimesikia huyu Methu ndiyo mjumbe, senator wa hapa, mimi nilikuwa nimefikiri hii ni miaka yake ya 10, kumbe ni miaka yake ya kwanza ya 5. Huyu Methu ni kijana ambaye ako na akili nyingi sana. Ukichukua hii akili ya Methu, kama kungekuwa ati daktari iko daktari anaweza toa kichwa ya mtu apatie mwingine atembee naye, alafu atoe hii kichwa ya Methu wapatie Kioni atembee naye, angekuwa mwenda wazimu sababu ya akili nyingi ya Methu, yeye hawezi akabeba kwa kichwa yake. Unajua ule Jeremiah Kioni nimeona juzi amevaa sufuria huko town, nikakumbuka mwaka wa 2013 alikuwa ndio running mate ya Musalia Mudavadi. Wakati kura ilihesabiwa hapa Ndaragwa, Musalia Mudavadi alipata kura 0. Nikashindwa, kwani hata huyu Kioni hakupigia Musalia? Sasa vile nimeona yeye amevaa sufuria kwa kichwa na ametembea na wale watu ambao kuna wakati mwingine nilikuwa huko nafanya campaign huko Bungoma, nikasikia yule rafiki yake yule mzee Witendawili amekuja hapa Nyandarua, nikasikia anatangaza mpira, akasema ati anachukua Martha Karua, anajenga Rigathi Gachagua, ati Gachagua anavunjika mguu, anatolewa kwa machela. Huyu Riggy G ni mtu ya kuvunjika mguu ya kutolewa kwa machela kwa si wao ndio walivunjika mguu yao wenyewe.